Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021, imekuwa ni siku maalum sana ya kusubiri ile ahadi aliyotupatia mama yetu Rais Samia Suluhu iliyochaguliwa katika suala zima la COVID-19. Kila siku Watanzania walikuwa wakisubiri wajue ni kipi hasa ambacho kitajadiliwa, ni maamuzi gani yatakayochukuliwa kuhusiana na makabiliano na huu ugonjwa wa COVID-19. Jambo la muhimu ambalo wao wameona inafaa na ikiwezekana rais angefuata maelekezo ni kama ifuatavyo. Kamati iliyoundwa kutathmini COVID-19 imesema Tanzania imekumbwa na mawimbi mawili makubwa tangu kuingia kwa ugonjwa huo. Kamati imependekeza serikali kuhuisha mipango ya dharura katika ngazi zote kukabiliana na majanga ikiwemo la COVID-19. Hivyo serikali yashauriwa kutoa takwimu sahihi za maambukizi ya COVID-19. Kamati hiyo imeendelea kusema serikali inatakiwa kufanya maandalizi ya kupokea na kutoa chanjo ya COVID-19. Serikali imeshauriwa kufanya uhamasishaji na maandalizi ya kupokea, kutunza na kusafirisha ikiwa ni pamoja na kutoa chanjo. Aidha, wananchi wawe huru kuamua kuchanja ama kutokuchanja. Kamati pia imeshauri Tanzania ijiunge na COVAX Facility kwa kuwasilisha andiko la kupatiwa chanjo. Hata hivyo, katika mitandao ya kijamii iliposikia kwamba muda sio mrefu taarifa zitatolewa kwa mapana kuhusiana na kamati iliyoundwa kukabiliana na COVID-19 na kutoa mapendekezo ni kwa namna gani tutaweza kuukabili huu ugonjwa, watu mtandaoni wameweza kusema kama ifuatavyo. Kuna mtu anajiita Blessed Money, yeye amesema mwalimu alisema mtu mwenye akili timamu akikushauri upumbavu na ukaukubali upumbavu huo, basi jua atakudharau. Tanzania sijaona nchi ya kutushauri juu ya vita ya COVID-19, cause sisi ndo washindi, hivyo ilibidi sisi ndo tuwashauri wengine. Nashindwa kuelewa kwa nini sisi wa Afrika hatujiamini. Komenti nyingine kutoka kwa George Marwa, yeye amesema safi sana, japokuwa tumechelewa, ila nina hakika tutaweza kusevu uhai wa watu huko mbeleni. Ipo wazi kuwa Watanzania wengi wako misinformed kuhusu hizi chanjo, yaani mtu yuko tayari kuugua korona kuliko kupatiwa kinga ya korona kwa njia ya chanjo. Kinachotakiwa serikali itoe elimu ya umuhimu wa chanjo na pia waweke vipimo vya korona kwenye mahospitali na majibu ya vipimo yatolewe wazi wazi. Huenda hapo watu wataanza kuelewa ugonjwa huu hatari wa korona na wataanza kujua umuhimu wa hizo chanjo. Sisi sio kisiwa na hatuwezi kujitenga na dunia nzima. Mwingine anaitwa January Chingenya, yeye amesema utashangaa baada ya nusu na robo ya dunia kuchanjwa, moto utatuwakia tusiotaka kuchanja, hasa kwenye huduma za kijamii. Wakati Daniel Moyo yeye amesema msiokijua ni kwamba Tanzania inalindwa na nguvu ya Mungu, huo mpango wenu hautafanikiwa kwa lolote, na zaidi ya yote nyie ndio mtakaoanza kufa ovyo ovyo kama kuku. Sisi raia tutabaki salama salmini. Christopher Mwijumile yeye amesema nimependa sana mwananchi awe huru kuamua achanjwe au la, na si kulazimishana. Na hayo yalikuwa ni maoni kwa ufupi yaliyochangiwa katika mitandao ya kijamii Ijapokuwa ni watu wengi, kila mmoja imeongea lile analoona linafaa kwa upande wake.